Dickson Job aligongana na Ibrahim Bacca. Umeona yule dogo Zidane aliingia ndani. Lakini cha kwanza unaambia weka.
Alafu atajua mwenyewe refa anaamuaje.
Atajua refa na lazimeni. Yanga imekimbia sana. Jana Yanga ilikuwa na spidi sana.
Wamekimbia mno.
Yanga jana ndio.
Ameingia mara mbili kambani. Lakini goli lake la kwanza lile, goli la kwanza umeliona.
Boka sasa hivi watu wamemsahau.
Hiyo anaanzia nje.
Yao Kouassi sasa hivi watu wamemsahau.
Na ndio inakimbia vile.
Timu inaanza inakuta ina wazawa saba. Haina Max Nzengeli ile.
Haina max ile.
Haina
Haina max, Boka yuko nje yule.
Max Nzengeli.
Boka anaanzia nje yule.
Musonda watu sasa hivi wamemsahau kabisa.
Ikahesabika kama ni penalti. Ile penalti Miraji mbona kama rahisi.
Ile sio penalti, sio kama rahisi. Usirahisi goli anapigaga Didier Drogba, Shansoma, Louis Van Nistelrooy. Umeona ndo anapiga shima. Alifungua timu mwanzo mpaka mwisho.
Akafikiri labda ni ile Yanga goli.
Hapa chini kuna bwa mdogo mmoja hapa anacheza na mavambo hapa. Vitu vinaendea mwisho mwisho.
Ndio.
Bwa mdogo hivi kaenda hewani hivi chini.
Yule sio mrefu. Mimi natumaini ya kwamba Boxing Day yako inakwenda vizuri kabisa leo hii tarehe 26 mwezi wa 12 2024, na uko tayari kabisa kutusikiza kwenye ile touchline ya Finest Online ambayo kazi yake kubwa sisi ni kukuletea story za vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimekamata ulimwengu wa kimichezo nchini Tanzania. Jana Young African akiwepo kibaruani dhidi ya Dodoma Jiji na matokeo yake ni 4G 4-0. Yaani goli 4 bila majibu, pointi 3 zimechukuliwa na Young African ugenini kule Dodoma, na mwisho wa siku Young African wanarudi vifua mbele wakiwa nafasi ile ile wakiacha pointi 1 na Simba ambaye ndio kinara wa ligi kuu msimu huu. Niko na Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online ambayo mara nyingi huwa inawezeshwa na wababe, wataalamu na mabingwa wa kupa bima nchini Tanzania, MJ Insurance, ambao hawa wanakupa bima tofauti tofauti ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Tuko na bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya wakandarasi, lakini vile vile tuko na bima kwa ajili ya makazi vile vile, bima kwa ajili ya kilimo, lakini vile vile bima kwa ajili ya biashara inapatikana MJ Insurance, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana pale Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza kuscan na kukata bima yako, wakati mimi na Miraji tunaendelea kusimulia goli 4 ambazo Young African amezipata jana dhidi ya Dodoma Jiji. Na usisahau ya kwamba mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa ni kukupa bima katika muda unaohitaji, nikimaanisha masaa 24 bima inatoka. Kauga Kanzu Classic ni wadhamini wetu ambao wanatuwezesha kuonekana mbele yako, ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini pale Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Miraji mara moja, jana tumekula Christmas jana.
Oyo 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 oyo. Si unajua tumeipokea.
Alafu kwa miji kama ya kwetu ni kama sikukuu zinakuwaga hazina hata dini.
Yeah.
Watoto hawaelewi.
Ngoma inabadilika, ngoma inabadilika. Ya, ngoma inabadilika. Kwa hiyo tunaishi kutokana na mabadiliko.
Tunaishi kutokana na mabadiliko. Jana Young African wanamkanda Dodoma Jiji goli 4 bila majibu. Huku wengi wakiwa wanamnyoshea kidole mara golikipa, wengine wanamnyoshea kidole kocha, wengine wanamnyoshea kidole kwa nini goli zimekuwa ni nyingi. Ni kama watu walitegemea labda Dodoma Jiji wangewapa Young African mchezo mgumu kama ule ambao mlikutana nao ninyi, lakini wengine wakabaki kulaumu ya kwamba mbona kama Dodoma wamecheza chini, mbona kama yani golikipa, yani malalamiko yakawa ni mengi, mbona goli la pili, mbona goli la nne. Miraji, kwanza umeushuhudia mchezo?
Mchezo nimeushuhudia Chagamba. Chagamba hii ni ligi. Hii ni ligi. Ukikutana kama na Dodoma Jiji ukimfunga goli 5, sio mwenzako tena naye aje kumfunga goli 5. Yanga Kagera alimfunga goli 1 mimi nakumbuka pale Kaitaba.
Ndio.
Si tumempa 5 pale pale Kaitaba.
Ndio.
Na ukiangalia ni wachezaji wale wale kwa sababu kipindi kile usajili ushafungwa.
Wale wale.
Unanielewa? Kwa hiyo timu iliyocheza na Yanga ndio timu imecheza na sisi. Kwa hiyo ugumu tuliopata sisi na Dodoma sio ugumu waliopata na Yanga. Plani aliyoingia nayo Dodoma na sisi sio plani aliyoingia nayo na Yanga. Ni mchezo wa mpira. Ingawa wachezaji wale wale, kocha ni yule yule. Sio, unanielewa?
Ndio.
Ya, sisi mchezo wetu sisi timu aliifunga kanaifungua baadhi ya mistake.
Kwa vipindi.
Yaani kwa vipindi tukiondoka wengi ndo anaifungua. Lakini jana hakuwa na heshima, alifungua timu mwanzo mpaka mwisho.
Akafikiri labda ni ile Yanga kabla ya Mazembe ile.
Akajua Bila hata Yanga ya Mazembe. Unapocheza na Yanga, unapocheza na Simba, unapocheza na Azam, lazima ucheze kwa heshima sana.
Heshima itangulie kwanza.
Uwe nyumbani, uwe ugenini, lazima uwe na heshima.
Uwe na heshima.
Heshima ya kwanza, ucheze kwa plani kubwa sana ya kuzuia kwanza kwenye kujilinda katika hizi timu tatu.
Kujilinda kwanza.
Pili, utumie nafasi zile unazozipata. Umeona eh? Unaweza ukapata matokeo. Lakini ukifungua timu vile, kaangalia mechi ya Dodoma waliocheza na Simba, tofauti na jana. Na Simba aliifunga timu. Jana kaifungua timu. Kwa hiyo ni plani ya mwalimu. Kaona mimi Simba niifunge timu nishambulie kwa kustukiza. Yanga hawa mimi nipishane nao.
Tupishane tu, tupishane.
Kwa hiyo ni plani tu ya mwalimu.
Kwa Miraji tunakubaliana ya kwamba Dodoma walistahili kufungwa zile goli 4 kwa sababu hawakuwa na heshima.
Zaidi ya kile, yani zaidi ya zile.
Walistahili zaidi ya zile.
Zaidi ya zile. Mimi nilitarajia jana 10, 7, 8.
Unafungua timu yako kuna Mzize upande wa pili.
Kwanza wameifungua timu. Unaona? Alafu wakitengeneza wao nafasi hawazitumii kwa sababu kama dakika ya 7 ya 6 Dodoma alipata nafasi.
Ya wazi.
Dickson Job aligongana na Ibrahim Bacca. Umeona yule dogo Zidane aliingia ndani. Mwenzake alikuwa ipo free kabisa na alimuona mwenzake toka ule mpira na umiliki. Lakini alijiona yeye ndo anafunga. Akafanya utulivu kumpa mwenzake pasi ya mwisho.
Ambapo goli lingekuwa jepesi kabisa.
Lingekuwa jepesi sana, lingekuwa jepesi sana. Na uwezo ukapata nafasi zile kwa marudio unapocheza na Simba na Yanga na Azam.
Haiziwezi zikajitokeza mara mbili ziko vile vile.
Hazijirudii. Yaani ukatarajia tena Dickson Job atagongana tena na Ibrahim Bacca adondoke tena.
Haiwezekani, haiwezekani.
Zile hazijirudii. Kwa hiyo unapopata nafasi kama zile hukumu. Mimi nakukumbusha mechi moja Yanga alicheza na Tabora. Ushanielewa? Tabora alitengeneza nafasi ngapi? Tabora akatengeneza nafasi chache sana, chache sana.
Chache kabisa. Lakini akatia goli tatu.
Lakini katika nafasi 4 Tabora akatumia nafasi hizi tatu, akatumia nafasi tatu.
Tatu tu. Na goli zikawa tatu.
Na goli zikawa tatu.
Alafu akafunga duka.
Kwa hiyo Dodoma Jiji walipata nafasi wakashindwa kuzitumia. Afu wao wakawa wanafanya makosa mengi.
Tena goli ni kwao.
Yanga wakazitumia. Ingawa kuna nafasi zingine zina ukakasi, lakini cha kwanza unaambia weka.
Alafu atajua mwenyewe refa anaamuaje.
Atajua refa na lazimini wake wanaamuaje.
Wanaamuaje.
Kwa hiyo wale walifungua timu dakika ya kwanza mpaka ya 90.
Miraji.
Alafu katika kuifungua kwao timu wakawa hawana ubora kwa kila eneo. Mbele hawana ubora, kati hawana ubora, nyuma hawana ubora. Na jana Yanga imekimbia sana. Jana Yanga ilikuwa na spidi sana.
Wamekimbia mno.
Yanga jana walifosi magoli ya mapema mno. Na zile goli unazoziona wewe za kipindi cha kwanza zile tatu. Yaani Yanga walistahili kushinda hata goli 5 kipindi cha kwanza. Mistake waliofanya Dodoma, na kila engo ya Dodoma walikuwa hawana ubora. Kati hawana ubora, zoni yao ya mwisho haina ubora, zoni yao ya kwanza haina ubora.
Maana yake ni kwamba Miraji unamaanisha kwamba kama Yanga angekuwa yuko makini kwenye kumalizia, kwenye kulazimisha yale makosa yawe makosa kweli, jana tulikuwa tunaondoka na nyingi pale.
Nyingi nyingi, ila unajua Chagamba, unapocheza na timu kubwa wana plani nyingi sana. Wanaona mechi tushaimaliza kipindi cha kwanza, cha pili tukarelax, wakifanya mistake tuwahukumu, ila tusiwaforce sana, kwa sababu sasa hivi michezo ipo back to back.
Hapa kesho kesho kutwa game.
Kesho kesho kutwa game. Kwa hiyo tutapotumia nguvu kubwa sana tunaweza tukapata matatizo, yani labda tuseme mainjari kwa wachezaji, umeona, au tukatumia nguvu kubwa sana zaidi alafu tukashindwa kwenye kukava. Kwa hiyo ni kurudisha sasa ile energy yetu kwa muda mfupi. Kwa hiyo tumetumia energy kipindi cha kwanza, tumepata matokeo ya goli nyingi, tulinde goli zetu.
Miraji, kama umemchunguza jana, kama umeangalia, Mzize ameingia mara mbili kambani, lakini goli lake la kwanza lile, goli la kwanza umeliona lile la kwanza,
Ndio. Ndio. Nimeliona.
bonge moja la goli,
Nimeliona ni goli la kiseka sana. Yaani
magoli ya video, magoli ya video, alafu kuna mfungaji mzuri.
la mfungaji bora. Unajua kuna mfungaji bora alafu kuna mfungaji mzuri.
Mfungaji bora na mfungaji mzuri.
Na mfungaji mzuri. Yale magoli anapigaga Didier Drogba, ushansoma, Louis van Nistelrooy, umeona ndo anapigaga magoli kama yale.
Mimi ni muumini wa mchezaji ambaye anafunga goli la kichwa na haangalii kule anakopiga. Yaani Mzize alipiga kichwa huku anaangalia huku goli linaingia huku nyuma.
Unajua nikwambie kitu kimoja Chagamba, ukiwa shughuli zako, yani wala huoni kitu cha ajabu sana alichokifanya.
Yaani yakawa mambo yako yani.
Yaani kawaida, yani alichoangalia ule mpira upo, yani upo mita ngapi juu, size gani juu.
Size gani ni ufuate.
Mimi nikienda juu, umeona kwenye zile engo ni upeleke size gani. Unajua kaida ya mpira, unaweza ukaenda juu ukavuka goli, lakini wewe upigaji wako ukarudi chini Afu ukaingia golini. Yaani ile kona inapopigwa ikavuka kabisa lile goli. Afu ukafuata kabisa ukaenda juu. Sasa ule upigaji wako wewe usiuongeze juu zaidi ila ukaushusha chini. Ndio kitu alichokifanya Mzize. Kwa hiyo yale magoli ya ufungaji bora. Kwa hiyo Mzize kitu alichokifanya jana anaonesha kama yeye ni mchezaji bora.
Miraji, kwenye zile goli 4 kama umezichunguza vizuri, walikuwa na mchango mkubwa kwenye goli 4 ndio wale walikuwa hizi za dhidi ya Dodoma.
Ndio.
Ndio wengi wao walikuwa na mchango wa goli 4 dhidi ya Prison kama umechunguza.
Ndio. Chagamba. Yaani mimi nilikuwa mtu wa mwisho sana au nitakuwa mtu wa mwisho sana kuamini kama Yanga wamechoka.
Hiyo ni kauli yako ambayo kama mara ya tano.
Na kuamini Yanga sio bora msimu huu. Mimi nitakuwa wa mwisho sana. Kwenye mashindano mengine hata kama natoka au hata kama atakosa nafasi. Umeona? Huko tunaweza tukaelezana kinamba tukaelewana. Lakini kwenye haya makombe ya ndani, haya ya ndani, sijui CRDB Federation.
Ligi kuu FA
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Umeona sasa hivi Yanga wanavyokimbia. Timu haina Max Nzengeli ile.
Haina Max ile.
Haina
Haina Max, Boka yuko nje yule.
Max Nzengeli.
Boka anaanzia nje yule.
Musonda watu sasa hivi wamemsahau kabisa.
Bwana we.
Boka sasa hivi watu wamemsahau.
Hiyo anaanzia nje.
Ya Ukwasi sasa hivi watu wamemsahau.
Na ndio inakimbia vile.
Timu inaanza inakuta ina wazawa 7. Kwenye upande wa ulinzi timu ina wazawa 5.
Golikipa, mabeki wake wote wanne.
Wote waje. Ushanielewa?
Ndio.
Kwenye kiungo inachanganyishwa laza pale. Una Uganda, una Mtanzania. Kwenye striker kule inachanganishwa laza.
Una Mtanzania, una Mzimbabwe.
Una Mtanzania, una Mzimbabwe. Chagamba. Lazima tuwape hongera. Umeona? Lazima
Kuna kama bomu linapikwa sasa hivi.
lazima tuwape hongera. Na angalia hao hapo kwenye watu wapo kwenye idara ya ulinzi. Wote vijana.
Wana kiwango gani pia?
Wote vijana. Mwangalie Msheli, mwangalie Kibwana, mwangalie Kibabage, mwangalie Dickson Job, mwangalie Ibrahim Bacca.
Dickson Job.
Anatoka Dickson Job anaingia Bakari Nondo Mwamnyeto, bado vile vile mzawa. Chagamba. Chagamba. Msimu huu hiki kamlomo hiki tukiweke mwisho.
Miraji, kuna
Angalia ligi kwanza Chagamba ilivyokuwa ngumu. Angalia ligi ilivyokuwa ngumu.
Shinda ni shinde.
Yaani wewe ukisuruhu tu mwenzako kakaa juu.
Kapita.
Ukisuruhu tu mwenzako oya, mwenzako kakaa juu.
Kwa sababu analitumia gepu. Game ina pressure, hii ligi ina pressure, ina pressure.
Hey. Angalia misimu mitatu iliyopita.
Mpaka
Unakuta msimu kama huu Yanga na 70% ya kuwa bingwa, ingawa raundi ya pili haijaanza.
yani tayari ameshakuacha pointi za kutosha.
Ana 70% Yanga ya kuwa bingwa ingawa raundi ya pili haijaanza. Lakini angalia msimu huu. Angalia watu wa msimu huu, watu wanaofunga magoli. Unakuta 7, unakuta 6, unakuta 5, unakuta 5, unakuta 5, unakuta 4, unakuta 4.
Mchanganyiko humo.
Wakati mwaka jana au msimu miwili iliyopita au ile mitatu iliyopita, yeye ni watu wanakwambia mafuta na maji yashajitenga.
Kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho ninyi mlikuwa mnachukua ubingwa, walikuwa wale mastrika wenu ndio wanaofuatanaga pale juu, wote watatu wanashindana wenyewe.
Nakwambia. Yaani sisi tulimsumbua Yanga kile kipindi ambacho Saido yupo. Tulitoa bato, tukapata mfungaji bora aligongana na Mayele.
Ndio.
Ushanielewa eh?
Ndio.
Lakini msimu ulioisha angalia Stephane Aziz Ki, mbio zake zilikuwa na Faisali peke yake.
Ndio peke yake.
Lakini sisi shughuli hatuna, wengine nani shughuli hakuna.
Wengine wote walijitenga.
Lakini angalia msimu huu mpaka sasa hivi hamna hata mtu mmoja mwenye goli 10.
Hata mmoja.
Hamna hata mmoja mwenye goli 10.
Labda tujumlishe mchango wa assist, magoli, ndio.
Mchango zipo mpaka 12 mpaka 11 zipo, lakini zile goli tu 10 hamna.
Miraji, kuna goli la golikipa alienda kumchezea Prince Dube, ikahesabika kama ni penalty.
Ndio.
Ile penalty Miraji, mbona kama rahisi?
Ile sio penati, sio kama rahisi. Usirahisishe. Ile sio penati.
Haikuwa penalty.
Ila kwa mazingira alikopo Aragije ndio tunatafsiri yale naye binadamu. Umeona mazingira alikopo Aragije, umeona kwa Prince Dube, umeona alimuibia pakubwa sana. Kwa sababu Prince Dube alijua kabisa yule kipa anaweza kumgusa hata kidogo, ndio maana alijiandaa yeye kwanza kudondoka kabla hajaguswa.
Kabla hajaguswa.
Na ukiangalia kwa tukio la kwanza wewe mwenyewe unaamini penalti unaweka. Lakini ukipata zile video za marudio kama sisi tulivyoziona vizuri, ndio unaona kabisa kwamba hajamgusa na sio penalti. Lakini ukimwangalia sehemu alokaa Aragije, wala huwezi kumlaumu.
Kwa hiyo Miraji penalty, ila lawama haziendi pia kwa refa.
Lakini ile sio penalti kutokana mwenye maamuzi kashasema kati na sisi tunaondoka kati.
Kwa hiyo Miraji, ngoja tunakubaliana kauli kaa hivi. Ile sio penalty, ila refa pia haruhusi kulaumiwa kwa sababu hata sisi tumeona kwenye marudio, sio?
Sio je tumeona kwenye marudio ndio tukajiridhisha, ushanielewa.
Kwa hiyo hana marudio.
Yeye marudio anao.
Naam tu.
Marudio anayo, si wala malanzimeni wake.
Wale kwa spidi ile wangeona. Wangeona.
Ndio marudio yake yale.
Dube kwa tembea chini.
Sasa wale wote tutafsiri hawajaona. Twende kati. Si tunaenda kati. Tunafunika kombe. Ushanielewa? Tunafunika kombe.
Kombe.
Goli.
Goli la nne pia Miraji lilikuwa na ukakasi wa kuwa offside pia.
Chagamba, mimi lile goli bwana mpaka sasa hivi linanichanganya. Unajua hizi tafsiri za offside nimesikia hapa kati zimebadilika badilika sana.
Ziko nyingi.
Nikimsikiliza huyu ananiambia hivi, lakini nikimsikiliza huyu ananiambia hivi.
Anakwambia offside.
Kwa hiyo bwana ile chuma ya nne bwana,
Ibaki vile vile.
mimi kwangu mimi ipo 50 kwa 50. 50 si offside, 50 si offside. Kwa sababu kuna wanangu nikitafuta vyanzo wananiambia hivi hivi, lakini nikiangalia mimi mwenyewe naona chuma kama clear. Lakini nikimsikiliza Digala ananiambia hivi.
Offside.
Kwa hiyo ile chuma ya pili ile mzigo sio.
Wanakuvuruga zaidi. Miraji, kama umemchunguza Mzize, tukiachana na goli ambalo alifunga la pili, achana na ile la kichwa, ile goli la pili, Mzize amekuwa sharp sana.
Ndio. Ndio.
Sharp mno.
Amekuwa sharp. Unajua Chagamba ukimsikiliza Meki, umeona kocha wa Dodoma Jiji anakubali. Yeye mwenyewe anakubali kama walifanya makosa mengi sana.
Ndio, nimemsikia.
Umemsikia? Alafu anakwambia kabisa kwa ubora wa Yanga kufungwa goli 4 kwa makosa waliofanya wao imestahili. Yaani kwa wachezaji wa Yanga kwa mistake waliofanya wao Dodoma kufungwa goli 4 imestahili.
Kufungwa goli 4.
Ndio maana mimi nikakwambiaje, unapocheza na hizi timu tatu huwezi ukafungua timu vile. Huwezi ukafungua timu vile, iwe nyumbani iwe ugenini.
Lakini Miraji, ngoja, ngoja. Kwani Miraji pale?
Kwa sababu wana quality kubwa sana mchezaji mmoja mmoja. Umeona Dodoma hawana mchezaji kama Faisali.
Ndio. Ni kweli.
Dodoma hawana mchezaji kama nani mwanangu Sospeter Bajana.
Janchazi. Ndio.
Umeona Dodoma hawana mchezaji kama Jean Charles. Ushanielewa? Dodoma hawana mchezaji kama Mukwala. Dodoma hawana mchezaji kama Pinpin Kamara. Sijui unanielewa. Angalia magoli yaliyofungwa ile kipa Dodoma. Umeona? Angalia goli la 4 na angalia na goli la pili. Yote magoli yake yeye na yote kwenye uwanzaji.
Lakini Miraji mimi naona
Moja kapiga pasi ya ndani, beki hayupo tayari, Aziz Ki kapitia. Goli la pili kapiga mpira na kwambia mwenye kakubali. Nia yake mpira uende juu.
mpira ukaenda chini.
Ukaenda chini. Sijui unanielewa.
Mambo yalimkataa.
Kwa hiyo sio kama Pinpin Kamara hana mistake. Hanayo. Watu katai anayo, lakini hauwezi ukakuta mechi moja anafanya mistake kwa goli mbili kwa staili, sio kweli.
Moja.
Hata kama atafanya mistake miwili lakini itakuwa tofauti.
Lakini Miraji nao.
Lakini sio mistake ya kuanza kwenye mechi moja afa toe kwenye kuanza goli mbili.
Ndio.
Hauwezi ukamkuta anafanya hivyo Diarra, Pinpin Kamara, hata yule Msheli. Unajua kwa nini Msheli hawezi kufanya kitu kama kile?
Kwa nini?
Makocha wanaokutana nao sio hawa makocha kama wanaokutana nao Dodoma kwenye upande wa makipa.
Na hata ukizingatia kwamba hata wachezaji anaocheza nao kwenye eneo lake pia ni professional ambaye atajifunza kupitia hata anachokiona.
Ukiacha hata wale wachezaji, yes ndo anaanza mpira. Makocha wa makipa wa Simba na Yanga na Azam huwezi kufananisha na makocha wa kipa wa Dodoma Jiji au wa Kagera. Sio kweli, tusiongopeane. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo unakuta akili yake inatulia kutokana na makocha aliyokutana nao ni wakubwa mno.
Miraji.
Ushanielewa? Kwa hiyo kipa wa Dodoma kwa mistake alofanya, si ndio? Mwenyewe kakili na anakwambia kabisa ndio mchezo wake wa pili.
Sijui
Kacheza mchezo mmoja takriban michezo kama 10 sijui kama 11 12 hajacheza, anaenda kucheza mchezo kama ule.
mchezo 11 hakuwepo uwanjani.
Kwa hiyo sasa ile fitness hana, sijui unanielewa.
Ana.
Alafu mechi anaenda kupangwa kubwa, pressure, huwezi ukajua kwenye moyo wake pressure yake ilikuwa asilimia ngapi mpaka anaanza mipira kama vile.
Angepimwa kwanza.
Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo wana mazingira mengi sana, mazingira mengi sana wanakutana hawa makipa wetu au baadhi ya wachezaji wetu wanakutana na makocha wengine wapo chini sana. Kwa hiyo unakuta hata upeo wao wa akili nao unakuwa upo chini.
Akili yangu Miraji inaniambia kwamba japo wengi wanamwangalia Dube, japo wengi wanamwangalia Stephane Aziz Ki, mimi binafsi sijui kama nitakuwa nahisi sahihi, ila Clement Mzize anamaliza akiwa top scorer Young African.
Ndio.
Mimi binafsi, kwa mimi lakini yani ninachokiona naona kabisa kwamba pale kwenye top scorer wa Young African Mzize atakuwa juu.
Kwa wewe. Sawa, muda utaongea.
Muda utaongea. Kwa sababu anamshawishi kocha kwenye nafasi, kila mechi anampa kitu ambacho kilichokuwa kikubwa, manake anapata nafasi.
Yaani na anaanza
Kwa hiyo manake hapa kumuombea dua asipate majeraha na aendelee kupata nafasi. Alafu tuangalie mwisho wa msimu ni kweli maneno yako yametimia.
Mwisho wa siku
Ya, inawezekana kwa sababu Mzize ni mchezaji mzuri na hata namba zake si umeziona toka goli gari lianze kuwaka limewaka kweli.
Ndio limewaka mazima.
Ya.
Miraji, jana kuna taarifa imetoka. Mchezo wenu ule dhidi ya Watunisia Sfaxien wale.
Ndio.
Matokeo ya kile kitendo kilichotokea baada ya mchezo, watu kupigana vikang'olewa na viti, adhabu imetoka.
Ndio.
Lakini kama nyewe mmetengwa kwenye adhabu, ameadhibiwa yule.
Ndio. Sisi hatukuanzisha vurugu pale. Mimi nilikuwa uwanjani. Sema tu shabiki wetu tu ndio na mambo ajabu ajabu. Lakini kwa mtu yote alikopo uwanjani anajua kabisa vurugu zilianzia wapi na nani. Mona waliziendeleza zile vurugu.
Chanzo.
Ya Chagamba. Chagamba mimi haiwezekani nikupige ngumi mbili za macho alafu ushindwe kujitetea, sio kweli.
Ni uongo.
Ni uongo. Kwa hiyo tunaangalia chanzo likuaje. Kwa nini mara moja apige ngumi mbili? Kwa nini asipige moja tukasema bahati mbaya?
Kwenye adhabu zilizotolewa Miraji, wale mabwana hawatokuwa na mashabiki mechi zao zilizobakia, zile zilizobaki za nyumbani.
Mbili. Ndio.
Kama advantage fulani inakuwa kama faida kwenu.
Chagamba, hiyo sio sababu ya kusema mchezo wa Simba ni rahisi, sio kweli. Hiyo sio sababu. Yanga amefungwa hapo uwanjani, wamefungwa Warabuni hapo. So walienda Algeria hapo. So wamechukua chuma mbili. Uwanjani kulikuwa kuna watu.
Hamna.
Quality tu. Hiyo ni quality.
Quality tu.
Shabiki tunakwenda kuongeza morali. Lakini wale wa ndani kama hawajatupa kitu, sisi natusaidia nini?
Kweli wale wa ndani kama hawajatoa kitu.
Kama Shabalala hapambani, mimi kelele zangu ndo zinamsaidia nini?
Wakati mimi sichezi, nampa morali tu.
Wakati mimi sichezi. Mimi nampa morali. Kwani Simba au Yanga wanavyoenda kupata matokeo huko ugenini, kwani kuna mashabiki wetu sisi kule?
Hapana.
Si wapo mashabiki wa timu pinzani?
Na hata kama wapo sauti yao ni ndugu.
Mbona anapata matokeo? Yanga sikashinda fainali ya na USM Alger, si ndio? Hapa Benjamin Mkapa alipoteza. Kule kashinda.
Maana yake hapa alikuwa na mashabiki zake
Kule ukihesabu wa Tanzania waliokwenda kule 30 hawafiki.
na hata Waismaili walikuja hapa
Lakini walipiga full house na fujo juu, lakini mbona Yanga walipata matokeo?
na fujo juu.
Sisi tumepata matokeo Kongo na FC Vita. Mashabiki wa Simba walikuwa wangapi?
Wachache sana.
Kwa hiyo sio sababu ya kusema eti mchezo wa Simba ni rahisi. Chagamba, mchezo wetu ni mgumu. Tujipange.
Miraji, usiwe na mashabiki, jipange.
Uwe na mashabiki, usiwe na mashabiki. Tujipange ule mchezo tukapata hata pointi moja.
Miraji, Fadlu amesikika anasema kwamba haliamini dirisha dogo kwa sababu ni ngumu kupata mchezaji aliyekuwa bora.
Hiyo ipo wazi, ipo wazi Chagamba. Unajua Chagamba, sasa hivi mpira umetanuka sana. Na haya makombe umeona yanaleta chachu kubwa sana kwenye kuutanua mpira. Kwa hiyo unakuta hata hizi timu ambazo yani zilikuwa zinachukulia poa mashindano ya kimataifa sasa hivi zimezinduka.
Wako serious.
Wapo serious. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wao wanawazuia kweli. Hauwezi ukaenda ukagonga hodi tu mtu yupo kwenye mashindano, umeona mchezaji wake tegemezi akakupa. Sio kweli. Sio kweli. Na hata wale wa timu zingine ambazo hazipo kwenye mashindano, mchezaji wake bora kwa dirisha hili dogo lazima utoe kibunda kirefu sana.
Lazima utoe kirefu.
Kwa sababu anajua kabisa wewe nini shida yako na kwa nini umekuja kumgongea hodi huku kwake na kwa nini umechagua mchezaji yule pale.
Na hauwezi kwenda kuchukua mchezaji. Na hauwezi kwenda kuchukua mchezaji ambaye yuko kwenye michuano kama unaocheza wewe kwa sababu tayari kashaandikishwa.
Na hata kama hayupo kwenye michuano ambayo unaocheza wewe, labda tuseme labda yupo kwenye ligi ambayo labda Nigeria, lakini hiyo timu mchezaji ambaye unaenda kumchukua hachezi shirikisho au Champions League, lakini ana namba kubwa.
Hachezi.
Tuseme ana namba kubwa kama za Faisali. Umeona labda ana goli 4 na assist 7. Alafu kwenye michezo unaweza kukuta michezo 8. Na unamuona kabisa huyu mchezaji huyu atatupa kitu. Ukienda kugonga tu hodi ngenge ngenge.
Wanajua hatari.
Na wanajua dirisha hili dogo nani wanaongoza kwa kusajili, wale wanaocheza mashindano ya kafu ndio watu wanaongoza kwa kusajili.
Umzigo. Kwa kocha uko sahihi.
Yupo sahihi kwa wachezaji wa kigeni, watu wanaongoza kusajili, wale wanaocheza mashindano ya kafu. Lakini hawa ambao wasiocheza mashindano ya kafu wachezaji wengi watasajiliwa pale pale tu ndani. Lakini wengi wanaoongoza kusajili wachezaji wa kigeni kwenye dirisha dogo, wale wenye mahitaji ya kafu au shirikisho.
Kama kuna mtu amemiss kuwaona Azam kesho anacheza.
Mimi mmoja wapo.
Mimi pia.
Nimemiss mwanangu.
Feisal Salum Feitoto, Sospeter Bajana.
Feitoto. Goal machine, assist machine.
Wewe.
Ya ile mashine yani katika kiungo bora na katika mchezaji bora.
Sio mchezo.
Yani sasa hivi ukiweka mwenye thamani kwenye nchi hii, Faisal.
Mimi ninachokubali Miraji ni
Yaani Faisal kavunja mpaka thamani ya viungo wote wageni.
thamani yake.
Nitajie sasa hivi nani unampanisha na Faisal?
Kwa sasa hivi sioni.
Wewe hapa kwa mechi hizi zilizochezwa.
Kwa sasa hivi sioni.
Kwa mechi hizi zilizochezwa tu, Azam sasa michezo 15, tuseme raundi ya kwanza. Nitajie kiungo gani thamani yake anaifikia Faisal Salum Toto. Wewe nitajie. Yaani usilete wala unazi, nitajie.
Ikitokea Miraji hayupo kwanza na kujibu kwamba hayupo. Ikitokea kwamba Simba mmemchukua Faisal, naziona dalili.
Ewe wewe.
Naziona dalili Miraji.
Oya wewe gamba baba gamba wewe gamba gamba.
Na Miraji na
Hiyo habari mbona hii kweli hiyo?
naziona dalili. Naziona dalili.
Chagamba.
Naam.
Yaani yule Faisal ukimsikia kaenda kwenye timu yoyote, yaani dau lake au dili lake toka nchi hii ianzishwe mchezo wa mpira, hakuna kiungo wote au mchezaji wote mzawa alofikia thamani ya Faisal.
Miraji, nakuelewa.
Nisikilize tena, umenielewa?
Nakuelewa.
Faisal ukimsikia kaja Simba au kaenda Yanga au sio kaenda Mtibwa, thamani yake kwa mchezaji mzawa toka nchi hii ianzishwe mchezo wa mpira haijawahi kutokea kwa thamani.
Haijawahi kutokea. Dili la ndani kwa ndani hiyo. Ndani kwa ndani hiyo.
Haijawahi.
Miraji, mimi nachokifikiria ni kwamba nilikuwa sijamaliza kauli yangu kwamba ikitokea amekuja kwenu, mimi ninafikiri kabisa ile nafasi ya Triple C utaifuta kwenye moyo wako.
Unajua mwanangu akidondoka pale, unajua mwanangu. Hoya wewe.
Hajawahi kupaisha mbele ya goli.
Hapa chini kuna bwa mdogo mmoja hapa anacheza na mavambo hapa. Vitu vinaendea mwisho mwisho.
Ndio.
Bwa mdogo hivi kaenda hewani hivi chini.
Yule sio mrefu sana.
Hewani fulani, hujamuona live. Mimi nimemuona live. Kadondoka jua yupo.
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 Achana yule wa juzi.
Kaenda hewani hivi.
Ndio.
Chini anadapo na mavambo pale.
Ndio.
Hiyo burudani hiyo.
Katoka nyeusi na nyekundu, mimi nawapa watu kodi.
Shansoma. Wingo anampa Kibisa wala wingo anampa Ladack Chasambi.
Wewe.
Juu unasogeza pale. Faisal Salum Toto, oya baba wewe. Gamba wewe.
Mbele weka striker yoyote.
Mbele mweka hata Miraji mara moja. Mbele mweka hata Miraji mara moja.
Weka hata Miraji mara moja. Mara tulikuwa kwenye touchline ya Finest Online ambayo tulikuwa tukizungumzia story ambazo zimechukua nafasi kubwa sana kwenye ulimwengu wa soka nchini kwetu hapa Tanzania, lakini nikukumbusha kwamba tulikuwa tunawezeshwa na MJ Insurance Company ambao ni watoaji wa bima maalum kwa ajili ya kile ambacho nakipitia, wakiwa na bima tofauti tofauti kama bima ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, bila kusahau ya kwamba wako na bima kwa ajili ya makazi, iko bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya wakandarasi, lakini bima kwa ajili ya kilimo, bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MJ, ambao makao yao makuu yanapatikana pale Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Bila kusahau ya kwamba kupitia QR code hii pekee unaweza ukascan na kukata bima yako. Wakati mimi na Miraji bado tunazungumza kwenye zile stories zetu kali ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Na usisahau ya kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima, visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa ni kukupa bima katika muda unaohitaji, kwa sababu masaa 24 wako active kukupa bima. Mkono kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjidi Gaddafi pamoja na Arusha Road. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Ziko stori nyingi, tuna save muda kwa ajili ya siku nyingine. Shukrani sana.